Taarifa za ndani, Yannick Bangala na Shabani Juma wote sio sehemu ya mipango ya Yanga kwa msimu ujao wa 2023-2024 wa mashindano watakayoshiriki. Inawezekana Yannick Bangala akapelekwa kwa mkopo Singida Fountain Gate na msimu ujao akakipiga kule kwa Walimalizeti. Shabani Juma kuna uwezekano mkubwa akarejea kwao Kongo, kwa maana mpaka sasa bado haijatokea timu inayomhitaji, labda mazungumzo yaanze sasa na timu za hapa Tanzania. Kwenye sehemu ya eneo la ulinzi ambao Shabani Juma huwa anacheza, tayari Yanga imeshaongeza wachezaji wawili, Gift Fred na Atola Yao, lakini eneo la ulinzi wa kushoto pia ameongezwa Nickson Kibabage, wakati eneo la kiungo ameongezwa Jonas Mkude Nungunungu. Yanga kwa sasa inatazama eneo la ushambuliaji na kiungo kuongeza watu ili wafunge usajili wao. Hizi ni taarifa za ndani zikihusu Yanga kuondoka kwa Yannick Bangala na Shabani Juma. Thank you, zinawahusu ndani ya klabu ya Yanga. Na Shabani Juma amekuwa akitajwa kwamba ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga mara baada ya Yanga kukamilisha usajili wa Yao. Yao ni mwananchi na ni kijani na njano. Na jana Yanga deal done, klabu ya Yanga ilithibitisha kumsajili mlinzi wa kulia Atola Yao kwa uhamisho baada ya mkataba wake na klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast kufikia ukomo. Yao ana miaka 26, raia wa Ivory Coast, amesaini mkataba wa mwaka mmoja wa kuitumikia Yanga mpaka 2024. Na Shabani Juma watu wengi wamesema kwamba thank you, huenda akapewa ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na usajili ambao Yanga wamefanya kwenye dirisha hili kubwa la usajili.